You never have to worry about that.
Okay.
Love you.
Tell you when to call, please. Akamwambia, find a way to eliminate Steve the way we did to his sister. Pussy is the only thing that can satisfy me. Those were the
Listen, bitch.
About it. Me, I don't know about it.
Don't fuck with me.
Baby, you can't call me bitch.
Wethikĩrĩria Ngai ũmwe ngũkũraga we.
Niĩ ndikũhenagia. Niĩ ndũngĩnjĩra ũguo tondũ niĩ ndiũĩ.
You've been fucking my sister's fucking husband.
Niĩ ndiũĩ.
Kweli kweli kweli, lakini mingine ya kulala na nini kutombana hiyo hapana.
Amjawahi.
Hatujawahi na tutajaribu.
Iko hivi Ken, mi niko na swali kwako kwa heshima tu. Wakati Steve alitoka nje ya country akakuja, umesema mjaiongea naye.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Before tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, leo hii tuko maeneo fulani ambayo sitakuwa nikitaja jina because of some security purposes and the reason of why I'm here it's because mkiangalia on my left hand niko naye mgeni ambaye tuko naye hapa, na sababu ya kumuita it's because watu wengi sana sana wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea, huyu ni nani ambaye umekaa naye hapo. But mgeni ambaye niko naye hapa ni mgeni ambaye hamjai muona. It's the first time that I'm introducing him here, na mi niliweza kumpigia simu tukachapa story tukaongea, nikawa najiintroduce kwake na nikamwelezea sisi ni kina nani, na nikataka kujua ni nini ambacho kimeendelea. Kama mnakumbuka vizuri, Mercy ambaye ni mke wake wa Steve, tulipata kwenye messages walikuwa wanaongea naye Ken, akiongea mambo ambayo ilikuwa ni messages za kushtua sana, na mimi nikasema kwamba I'm going to call the people who are involved in this story, we see whether we can know or know what has been going on. And without wasting time, ningependa kumpa mgeni wetu nafasi aweze kujiintroduce, aweze kutuambia yeye ni nani. Ken, thank you very much for creating time.
Thank you.
Yeah, kwa create time kufika hapa.
Thank you.
Nimesumbuana sana na wewe.
Kweli kwa simu.
Alafu nakuambia mi ni nani, niuliza maswali. But I thank God because you are here right now.
Yes.
Now, ningependa kujua watu wanajiuliza huyu Ken ni nani haswa?
Yes.
Ken ni nani?
Mimi ndio Ken. Nafanyaga biashara za hardware na kudeliver materials, chuma na mnaweza ninunulia, mnaweza nipata the same same tuona tuko duka, sitaambia ni wapi.
Juu sasa nikuulize swali. Juu sasa nilikuambia unakuja kwenye TV, kwani ulikuja kufanya marketing?
No, it's not marketing, that's to say who I am, to introduce myself, to make it
Unajua sasa umeanza kuambia watu wanaweza, mimi niko hapa because I needed to ask you some questions, eh?
Yes, I'm ready to answer their questions.
But, yeah. Now, uniambia unauza hardware, ukaniambia pia we ni Mason.
Mason.
Mason wanafanya nini?
Anajenga na mawe, kujenga manyumba.
Oh. Najua Mason inakaa ile Illuminati. Illuminati ndio wanaitangwa Mason, eh?
Yes, there tu mason it, eh?
Mason ni tu kutoka kujenga.
Mason ni nyumba tukujenga, mafundi ni mason.
Ah, oh, okay. Oh, I thank you for creating time again na I really appreciate.
Yes. Thank you.
Yes, ningependa kuuliza, nilikupigia simu mbili tatu hivi, kuna time ulitafuta ukasemekana uko mbali, sijui uko nini, sijui Kiserian. Shughuli gani unakuwa nayo Kiserian?
For once Kiserian, sijaifika Kiserian. Sijakuwa na shughuli Kiserian mimi. Na hata hakuna simu nimepigiwa mimi kwa Kiserian na hata sijafika Kiserian. Na mostly mi kazi yangu nafanyanga pande si pande za Kajiado County. I've been mostly dealing in Nakuru County.
Oh, Nakuru County.
So sijawahi fika mahali kunaitwa Kiserian.
Oh, okay.
Na kuna simu nishaipigiwa nikataka kushika. Sijaiona simu ya mtu ananiambia niko Kiserian. Kwa kunipigia simu sijaishika simu yoyote na sikatai kushika simu juu kazi yangu ni ya simu.
Oh, so hata ukipigiwa na mtu yoyote wanga tu unashika.
Naweza shika.
Now, mimi sina ubaya na wewe na uliniuliza si tunafanya na media gani?
Okay.
Yetu si Citizen ama KTN ama NTV.
Yes.
Yetu inakuanga it's a simple YouTube channel.
Ambaye tunawaka na Suzy Vibes na pia tunawaka na Eastern TV. Na ningependa tu kuuliza kwa uzuri tu na kwa heshima. Nilikwambia nakuita tu hapa tuongee.
Tuongee.
Unajua? Unajua watu wakiongea, kwanza wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume.
Lazima tuongee.
Watu wakiongea na sina ubaya wote, sina bad intentions kwako, inakuanga vizuri sana because it's always good to speak your heart.
Kweli.
Niulize swali. What killed your wife?
Bibi yangu for once, na si vizuri kuniuliza hizo swali juu Inaniudhingi sana.
Ah, ni vizuri tuongee.
Juu hiyo bibi yangu nilikuwa nampenda sana. Na sitakai kumbuka hiyo kifo yake. Juu ni bibi yangu nilikuwa napenda sana. She's my first wife. I've never married. Yeye ndiye alikuwa anza, yeye ndiye alikuwa roho yangu kwa kwanza. Yeye ndiye alichukua mapenzi yangu. For the age that I have, yeye ndiye alikuwa na mapenzi yangu ya kwanza. Na venye aliaga sikupenda kwangu, kupenda kwa Mungu. Alikufa juu ya food poison. For once mimi nikumpe na sijui what happened, so akakula hiyo chakula na akaaga na tukamzika. Tulikuwa na watoto watatu. Na hiyo kitu iliniudhi sana cause hata mimi nishangaa sana how a very young wife anaweza kufa hivyo na akaniacha tu hivyo.
My intentions were not to hurt you, Ken. Mimi sikuwa nataka kukuumiza roho. Nimeuliza tu hivyo because nilikwambia si ndio tunafanya ule uchunguzi. And when you are doing investigation, kuna maswali tuwezi epuka. Na nimeuliza hivyo sababu iko connected na hii conversation ambayo tuko nayo. Ken, wakati mke wako alikufa, wewe unaishi na watoto wako? Watoto wako wako wapi?
Watoto wangu nilikuwa nakaa nao. But bibi yangu, he had a brother. Alikuwa na brother yake alikuwa anaitwa Steve. Steve alikuwa financial stability more than Nico. Sasa Ken akasema achukue watoto wangu wanisaidie juu kazi yangu ijapick vile. Sasa akachukua watoto wangu akae na wao pamoja na bibi yake.
Bibi yake.
Juu sasa una mwanaume na watoto na mabiashara, watoto watateseka. So wakaona ni vizuri wanisaidie kulea watoto wangu.
Wakusaidie. Oh, so Steve ndio anakaa na watoto wako.
Steve anaishingi Ulaya. Sasa bibi yake ndiye anaishingi nyumbani Kenya.
Hapa Kenya.
Sasa watoto wangu wanakaanga na bibi yake. Na Steve huwa ananisaidia sana kwa watoto wangu wasome, wakule mavazi na nini. He has so good to me. Steve.
Na nikuulize, Okay.
That's brother-in-law wangu.
I respect the fact that uko na watu ambao wanakusupport. So watoto wote watatu wanakaa na Steve na mke wake.
Mke wa Steve.
Oh, mke wa Steve ndiye anakaa.
She's known as Mercy.
Oh, Mercy. Oh, sasa nikuulize swali. Amekufa na mkamzika, watoto wako wanaishi na Mercy, anawashughulikia nini nini. Wewe unaishi peke yako? Kuuliza tu. Kwa nini usichukue watoto wako uishi na wao?
Juu sikuwa na uwezo hiyo. So singekimbilia kukaa na watoto wangu na sikuwa na pesa. Sasa wewe venye waliona wakae na watoto wangu, mimi I moved on, nikakaa. Bibi yangu alikufa 2024. So hii ya huzuni na nini na nini na kuachwa, nikamaliza mwaka moja 2025 nikaoa bibi mwingine.
Oh, so right now you have a wife?
Niko na mke na tumezaa naye mtoto mmoja. Sinaona. Na hata venye bibi yangu alikufa, this brother in law sijaimwona na macho yangu.
Kutoka 2024 mjaionana na Steve?
Sijaona na Steve. Sijaona na Steve.
How comes? Ken, tuongee ukweli.
Ni simu tu ashanipigia mara moja Steve, sijaonana na yeye.
Alikuwa anakuambia nini?
Kwa kujulia tu hali ya watoto, kinaja nipigia. Alinipigia, hatujaiongea naye mambo mengine. Lakini kuna venye alinipigia simu ingine, kaniambia ati niko na issue na bibi yake. For which ni kitu sijaifanya, sijaitikia.
That's ulizima simu na ukaenda Kiserian ama umesema Kiserian?
Cause Siku ya Kiserian. Hivi
Venye alikupigia simu ndio ulizima simu, uliona uzima simu yako?
alikuwa ananiambia ati ameona vitu ma WhatsApp. Na for once mimi sinanga smartphone.
Ai.
I don't have smartphone mimi. I don't have smartphone mimi. Naweza kuonyesha simu yenye natumianga. Hii. Niambie WhatsApp utaiona wapi? Utaingia WhatsApp wapi?
Na akiwa Ulaya alikuwa anakupigia na simu bado? Ama mlikuwa unaongea na WhatsApp?
Sikunipigia tu hivyo.
Alikuwa akupigia kwa direct call na mnaongea.
Direct tunaongea.
Wewe hujawahi kuwa na simu ya WhatsApp?
Sijai. Sijai kuwa na simu ya WhatsApp.
Tuongee, unajua Ken, mimi sitaki to beat around the bush, nataka tuongee tu kweli.
Uko
Kwenye messages wakati mimi ndio niliziangalia, na hiyo ndio kazi ambayo tunafanyanga ya mambo ya investigation, kuchunguza watu, kufanya nini nini nini. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanyanga. Kwa bahati mbaya ama mzuri, tulipata ya kwamba wewe unaongea na mke wa Steve ambaye ni Mercy, na kuna maneno alikuwa ametaja, akasema ya kwamba alikupatia gari. Is it true alikupatia gari? Kuna gari
Alipatia gari. Alipatia gari. Ilikuwa Vitz. Lakini Vitz nikaiuza nijaribu kuongezea kazi yangu. Juu kazi yangu haiwezi nisaidia, hiyo gari Vitz haiwezi nisaidia kufanya kazi ya mjengo, haiwezi beba chuma. Na mimi sijaifanya Uber, sifanyi vitu kama hizo. So si nipe gari nijisaidie, at least niweze kulea watoto. Kulea watoto. Juu naweza wachukua, lakini siwezi wachukua nikiwa chini hivyo. Lakini Mercy hakuna chochote tunaongea naye beyond watoto na tatu. Kuna
Alikupea ni nani alikupea gari? Ilikuwa ya Steve ama ilikuwa ya Mercy? Gari ilikuwa ya nani? Sababu wanasema ya kwamba ulipewa gari na unaitumia kama Uber.
Alikunipea nitumie kama Uber. Yes, alikuwa anaamini naweza itumia kama Uber.
Kama Uber.
Like for once, kulingana na kile mimi nafanyanga, hata I na Uber iwe hata ipelekani hata kidogo.
Haipelekani na mambo ya Wewe ni maisonette na umepatiwa vita hapa
At how, unaona? Sasa mimi nikaiuza niongeze capital.
ya kuweka hardware yako.
At least niweke niongeze chuma, kama ni mchanga niwekee watu hapo. Lakini uhusiano ati nipende bibi ya brother in law na ananisaidia nimfanye hivyo na
Hujailala naye?
kule Ulayani anateseka, sijui kazi yenye anafanya anateseka huko, si ni kweli? Alafu mimi mwanaume mimi nichukue bibi yake na nimeoa dada yake, hiyo damu inaichanganya aje?
So nikuulize, who was chatting with you if not her?
Maybe it was hacked. It was hacked, maybe. Mimi sijui. Mimi sijui. Sijui. Juu mimi sasa kazi nafanyanga, saa zingine niko magorofa nafanya kazi zangu na masimiti zangu, hata masaa ya kuchat nitatoa wapi? Na mawazo yako hizo nitatoa wapi? Nitafanyaje mimi? Na Mercy tena ni high class more than me. Tutapendana aje? Mapenzi gani itakuwa yeye? Alafu itoshe hiyo ni damu moja itapelekana aje?
So unataka kusema ni kuwekelewa, umekuwa ukiwekelewa.
Naekelewa kabisa.
So because simu mimi nikipiga hii simu yako inaingia hapa tu.
Kweli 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 kweli. Wananitafuta eh. Kuna wenye wananitafuta, kuna wenye wananitafuta.
But hiyo namba ambayo tulipata hapo ni the same na namba ambayo saa hizi uko nayo hapa. Does it mean that kuna ukarabati ambao umefanya? Kuongea ukweli, Ken.
Sijafanya ukarabati na simu yoyote. Juu kuna watu wamesomea mambo ya mitandao. Si unaona? Sasa sijui kama ndio wamechanganya namba ingie kwangu. So mimi sijaifanya kitu na Mercy. Juu na mtu nimheshimu sana. Ndio brother in law yangu ni mtu napenda sana na mtrust na siwezi mtenda.
Na brother in law mwenyewe anajua kwamba ulipatiwa viti? Anajua?
Ajui.
Kwa nini mkafanya na siri basi? Tuongee ukweli Ken hapa. Kwa nini ukafanya hizi mambo zote na siri? Why do these things kwa siri siri hivi ukijikoroga koroga wewe mwenyewe ati kuna mambo ambayo mnafanya pande hii, mnafanya pande hii ile nyingine? Kwa nini? Kwa nini mfanye hizo mambo na siri zenu?
Juu mke wake si ni kama dada yangu.
Sikatai?
Si ndio? Si ni familia moja. Na brother in law ako Ulayani. Sasa bibi yake akinisaidia na kaa watoto, ni sana vile nitrustia watoto. Si hata yeye anaweza nitrust anipe kitu nijisaidie hata yeye. Kuna mapenzi ya roho, lakini mapenzi ya upendo hii nyingine ya kulalanisha na yeye. So mimi kunisaidia ananisaidianga. Na for once ananisaidia kweli kweli kweli, lakini mingine ya kulala na nini kutombana hiyo hapana.
Hamjawahi.
Hatujawahi na tutajaribu.
Iko hivi Ken. Mimi niko na swali kwako kwa heshima tu. Wakati Steve alitoka nje ya country akakuja, umesema mjaiongea naye, lakini juzi venye alikupigia simu akakuuliza kama mmekuwa mkilala na Mercy, all of a sudden your phone went off, simu yako ilizimwa. Hii wiki yote simu yako imekuwa off. By the way, tumekutafuta kwa muda. Wakati tuliangalia location, Simu yako ilipatikana iko Kiserian. Umekuja hapa na ukaruka. Ukasema kwamba ufanyange shughuli ya kwenda Kiserian hata Kajiado County hujawahi. Unafanyanga Nakuru County. Ni nani ambaye alikuwa na simu yako Kiserian?
Na sasa juu siko Kiserian na niko na simu. Na sasa na siko Kiserian. Simu inafanya nini Kiserian?
Simu yako ilikuwa Kiserian. But venye
Simu ilikuwa imebebwa na nani? Kuna watu wamesoma, they can hack your number.
Na waipeleke Kiserian kama hujui.
Eh. Juu kama nafanya na Uber, hiyo ni kitu kingine, ningekuwa niko na tua huko.
So saizi Vitz as we talk, hauna hiyo Vitz?
Sina. Niliuza. Niliuza Vitz. Hiyo gari ya Mercy niliuza.
Aya, when your wife died, postmortem ilifanyika na ikasemekana ya kwamba ilikuwa food poisoning. Akikufa mlikuwa mnaishi naye nyumba moja?
Tulikuwa tunaishi na nyumba moja.
Nani alipika hiyo chakula?
Yeah.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Unataka kusema alijipoison?
Alijipoison. Sijui.
Na wewe ulikula hiyo chakula?
Nilikuwa na si iku ni affect.
Watoto walikula?
Walikula na ku affect. Tuwote tulikuwa sawa tukakula, hadi mimi mwenyewe nikampeleka hospitali. After all, Akonfirmiwa dead.
But who killed your wife?
Hiyo ndio maana ndio nataka sasa investigation iendelee sasa. That's what I want, investigation iendelee.
This is the hardest situation yenye nishai kutana nayo, and the way you're speaking with confidence inaonyeshana kuna kitu ambayo unajua. Unasema hujai kuwa na simu Kiserian, si ndio?
Eh, I have never.
Umesema kutoka Steve atoke nje ya country last year mjaionana, lakini alikupigia simu juzi akakuuliza kwa nini unalala na dada na wifi yake. Ni kweli? Wakati alikuuliza simu yako ikaenda mteja. Umesema ni kazi mingi zenye unakuanga nazo.
Eh.
Me, I want us to do this, eh? Leo hii upatane na Steve. Unaweza mwambia nini? Upatane tu na huyo jamaa ambaye alitoka US. Sababu saizi as we talk, me I want justice. I want to know what has been going on between you and Mercy.
Naweza tuonane na yeye, nimwambie ukweli.
Ukweli gani? Because you will lie to him the same way you are.
I can't lie. I can't lie. How comes unitende vizuri na mimi nikutende vibaya?
Steve aliwatumia pesa ya kuzika dadake?
Eh,
Aliwasupport.
Very much supportive. Steve.
Lakini hakukuja mazishi.
Akuja after all. Na mimi ati kusikia alikuja.
After mazishi.
Lakini hatukuonana.
Mukuonana.
Kuja nilisikia alikuja kwao.
Wife yako amezikwa, amekufa, amezikwa.
For which is her sister.
Bibi ni sister yake.
Unaona wife, Alikuja. Lakini hatukuonana yeye. Tukuonana yeye.
Sister yake amekufa. Yeye amekuja baadaye.
Hakuattend the day of burial, hakuingia.
Mazishi.
Hakuonekana.
Na Mercy alikuwa mazishi?
Eh.
Mercy alikuwa?
Eh.
Mlikuwa na M?
Eh. It is family issues. Si ilikuwa huko.
I want to know who's lying, eh? I want to know who's telling the truth.
Yes. Anaweza. I wish tuonane na Steve. I wish tuonane na yeye. Hizo maneno ananiambia about her wife. Nijue aje ananiambia hivyo. Eh. With all confidence that I have, tuonane na yeye aniambie ni aje.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.